Hata nikwambia Sandraka, mimi nilisema sitawahi enda tena.
Naambia mkuru.
Kuna wakati hapa hivi kwa stadium walikuwa wameleta michezo za wasee wanaenda hapo kujibamba bamba. Nikaenda hapo wakasema wako na mashindano ya kunyamba.
Aha.
Sasa kwani mimi nilikuwa nakumbuka?
Hapana.
Nilienda mimi nikajiregister hapo haraka haraka very fast. Mimi nikaingia hapo nimekula miraa yangu hapo nasikia niko njunju niko hairi hairi nikafikiwa.
Aha. Aha.
Nilinyamba ikatoka na kasupu. Kwanza nikwambie Sandraka, niliteseka.
Mudhuri, Mudhuri, I told you use Kongosity.
Niliteseka.
Nilikwambia tumia Kongosity.
Niliteseka bwana.
Tumia Kongosity.
Sasa ni itu.
Mbona uende kwa mashindano ya mnyambo kuwa njaba?
Sasa sinda sikuwa najielewa ati nilikuwa nimekula maharagwe asubuhi.
Kulikuwa na wasichana hapo.
Kulikuwa na wasizana bwana.
Mimi hakuna kitu inanifurahishanga.
Unajua nilikuwa natembea hivi juu nilitoka hapo na aibu sana. Walikuwa naona vitu za green zikiteremkia huku wanashindwa maneno namna gani.
Will you keep quiet?
Utabaki hapo kule miraa peke yako.
Ah, it was very sad.
Mudhuri, nakuuliza. Ukiingia na msichana kwa tent. Anaweza ema?
Kuema namna gani Sandraka?
Jesus, Jesus.
Ukiingia na msichana anaweza ema?
Oh, kwa tenti ana ya. Sasa kama anaweza hema lakini unaweza mupini. Unaona vile hiyo tent unaweza mupini.
Alafu mimi hakuna watu wananifurahishanga kama wasichana. Wananiitanga Moi.
Kwa nini?
Juu nikiwaona tu nainua rungu.
Hiyo na talanta uko nayo. Talanta uko nayo. Talanta uko nayo. Si ulikuwa unaniambiaga unatembeaga hivi kwa nyumba unashindwa nini inakuteka?
Nini nanitaka?
Nini hiyo inakuteka? Unashindwa mtegaji yako wapi?
Ako wapi?
Na uone kitendawili, auoni muhenga.
Na sioni kitendawili. Aha.
Mambo tu inakuteka teka hapo.
Inanitaka.
Ah, it is very unfortunate.
Mzuri.
Yeah.
Kitu kingine najiulizanga.
Mm.
Mtoto ambaye ni orphan ana wazazi.
Mm. Mm.
Akipigwa picha, hiyo picha inaweza enda itolewe iwekwe pale juu kwa ukuta ikiwa family portrait.
Hapana. Hiyo yes. Sasa unajua hata nilikuwa naambiwa ofa na enda kufungua account kwa Family Bank.
Exactly. Exactly. And they don't know. Hawajui.
But it is due to poor parenting.
Mhm.
Yeah.
Hii inanishangaza sana Mudhuri.
What are you saying?
Hii inanishangaza.
What is he saying?
Maneno ni mingi.
Mimi hata sasa talking of poor parenting nakumbukanga kitu ingine naonanga wazazi wa siku hizi si kama wa kitambo bwana.
Eh?
Sio kama wa kitambo. Ukuwa mtoto alikuwa anakuchapa, unamwambia naenda kujiua.
Eh.
Unasikia ameambia ndugu yako mdogo apunguze maji ya ugali, mtu hatakuwa.
Manje ya ugali.
Unaona?
Siku hizi wewe mtoto ndio mpaka anakuchapa. Kwanza niliona kamzungu kengine, mama yake anakambia don't do that.
Anakuchapa.
Don't do that. Nasikia mtoto anamwambia fuck you. Kwanza nikwambie nilistuka. Watoto wa siku hizi wamekosa adabu sana.
Anaambia
Yaani sasa mzazi mpaka ndio wakuli.
ati juu mtoto wake anampea stress.
Ah, it is very unfortunate.
Ay, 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 ay. Mudhuri, ulikuwa unakasirishwa, unasema mimi hata nimehama. Naenda. Unaona nakupatia fare. Na sio uko sanda tu. Naenda hata umetusumbua huko sana.
Mimi kwanza nakumbuka, unajua baba yangu hakuanga mkali. Na hata sijui nilikuwa namuogopa kwa nini. Mama yangu alikuwa anatupiga, anatupiga, anatupiga. Mzee ako pale na gazeti anasoma. Hata muongereza lakini ile uoga uko nayo ile.
Ndio. Kabisa.
Ndio kunaambia kwa mwanaume ni wa maana sana akiwa kwa nyumba.
Mimi kuna wakati sasa kuna wakati mamangu amenipiga na mzee anasoma gazeti, akanirusha pasi, nikainama, nikakuta mzee. Ah, ilikuwa national news.
Aligeuka Iron Man.
Ah, yeah, it was an iron. Yeah. Alikuwa anasoma gazeti ya Nation, ikakuwa national news.
Wow. Hiyo ni mbaya sana bwana.
Mudhuri, mimi nashangaa sana. Nashangaa sana. Nilikuambia juzi, madereva wafuatilii sheria za barabara.
Yeah.
Mnafika Mai Mahiu, ananunua maji baridi. Mnashindwa anataka na kwa Mai Mahiu.
Na kwa Mai Mahiu. Unashindwa randa, randa.
Mnaenda mnafika mahali kunaitwa Namanga, ananunua maji anaanza kukunywa. Mnashindwa, mbona afuatilii sheria?
Ah. Siamange.
Si anafaa kule.
Siamange.
Anafaa mange.
Yeah, hiyo ni kama uende chaka na ukose kichaka.
Bwana.
That is very bad.
Ay, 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 ay.
That is very bad bwana. Mimi hata nasemanga watu wakipeana maneno ya mahali.
Yes.
Wajue inamaanisha namna gani. Ni kama nilienda mahali na huku Kiambu nasikia mahali panaitwa Mayaihe.
Maya?
Mayaihe.
Maya hii.
Ati sasa ihe wanaongea ukweli, Mayaihe.
Mimi na
Vipi wanaongea ukweli. Lakini ukienda pale ukiuliza direction wanakundanganya.
Mbona mahali watu wengi wanaishi hivi kuitwa mkundu kwa jenga?
Ni mbaya.
Mbona kuitwa mkundu kwa jenga?
Ni mbaya, ni mbaya. Hiyo ni mbaya bwana.
Mbona kuna mahali kunaitwa Ndongo kundu.
Ni hiyo Ndongo Kundu.
Hiyo.
Unaenda Mombasa, unakaa tu hivi, uko na njaa, unatafuta maembe, unakosa mwembe tayari. Unashindwa randa. Unashindwa randa.
Ndio nasemanga wahenga hawakutukuna matako na mfupa wa samaki.
Ni mafupa ya mgongo ya mafuta.
Oh, hawakutukuna hivyo. Mbona waseme? Mbona uende mahali ukose maembe na kunaitwa mwembe tayari?
Si ndio? Lakini ni
Mbona uende mahali kunaitwa mkundu kwa njenga na watu wanaishi huko ni watu wa kanisa?
Ukosa hiyo mkundu. Sasa wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Mimi nilisema ile miaka niko nayo yangu, saizi nikimea ndefu.
Jesus.
Already niko na ndefu.
Uko na hopes bado.
Ndefu ndio sina bado, lakini ndefu iko pale. Kitu yenye sasa nimee ndefu sasa vizuri. Nitakuwa naingia kwa klabu na yongati.
Alafu
Nikiingia klabu hivi na yongati, najipaka huku kimakosa, kikonsi inaweza kwa kimakusudi. Najipaka. Sasa unaona huko wamama pale hivi wanakuambia, "Hey handsome, yeah, you have something in your ambience." Namwambia, "I can't see it." Anaambia, "Come nikupanguse." Anapangusa. Wakati anapangusa hivi unamfanya mwa. Mimi nakupea matips za Valentine unjue kutumia ndefu zako vizuri. Unajua mimi nitatumia ndefu yangu vizuri. Wewe tumia ndefu zako vizuri.
Mko Mdhuri, mko wangapi kwenu?
India. Tuko wengi. Njoo mzee alikuwanga na bibi wanne.
Hiyo ndio ndoto uko nayo ya kumea ndevu mpaka yogurt ndio wamama wakuwa na kunini.
Wanakuja kunipangusa.
That must be a wetting dream. That must be a wetting dream. That must be a wetting dream. That must be a wetting dream.
Uliona juzi walitusomea pick up. Walitusomea pick up.
Bwana, mimi nasikia niko na uchungu kwa macho.
Wanakiwasa, alafu wanatuwekea mchele.
Wanakiwasa wanatuwekea mchele. Na si poa.
Sio vizuri bwana.
Wacha tusiongee sana, lakini si mzuri.
Si vizuri bwana.
Heshima idumu. Heshima idumu.
Kwa sababu sisi tukiamua tuende ama ni juu michele zinameanga kwa maji, ndio maana wanaosa haziwezi someka. Kwa sababu zinamea kwa maji. Flooding. So wanaona hiyo michele haiwezi.
Nilikuwa
Hata nimekuwa emotional bwana. Sandraka bwana.
Muthuri, calm down, calm down. Muthuri, calm down. Calm down. Usikasirike. Heshima idumu, wacha kutusomea nini?
Saizi hata nikiwa nimekaa hapa na feel very creative. Saizi hata unaweza niita mtungi wa nyimbo kwa sababu nimekalia mtungi. Saizi mpaka naweza You know.
No, no, no. Ah?
Sandraka lakini bwana. Nisaidie njugu bwana. I'm very emotional.
Wacha nikupatie njugu mkuu.
Very emotional bwana. It's very emotional bwana.
Hata mimi nikikalia stool, nasikianga nilikuwa mgonjwa sana. Lazima niende hospitali ndo waniangalilie stool.
Uende nayo. Kwa kuangalia nisipoangalia inaweza kuangusha.
Nasikianga.